Usugu mimi nimekosea nini?
Juu unaona bango pia la Rip ili Mobi Mfaume. Angalia mpira uligongwa kichwa ule na Fili akaseti vizuri kweli kweli, Jean Otos Baleke akimtoa kwenye njia Geoffrey Kiki akaipitia ile nzima nzima, akaenda akapasia kwenye nyavu. Alikuwa ni Frank George Kaole yule. Ile filamu za kina American Ninja zamani hivi, unaweza ukawa unaelewa tafsiri yake.
Mbeya City akifanyiwa hiyo. Ah.
Wamekwenda kulalamika pale, wanaongeza wakionyesha kwamba leo utakuwa mkono mwingine kama ulivyokuwa Dar es Salaam katika machi ambayo ilipigwa tarehe 30 ya mwezi wa 10. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli. Iliingizwa kona moja ndani na Saido, ilikuwa ni baada ya kona fupi ile alitengewa Saido, akawaka maji ndani akajitwisha mzima mzima peke yake, walimwachia Jean Otos Baleke.
Kashika.
Assist ni nyingine hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, alianza yeye na Chama on space, akakutwa Jean Otos Baleke, kijana ambaye sasa anaona wameanza. Hii ni bolingo hii, wallahi hii ni bolingo.
Wakongo waoge.
Ah,
Mpige mara tatu.
Enoch Inonga Baka
piga matako. Wewe tunapigana makongo
yeye na mwenzake Jean Otos Baleke amesimama
Mimi kuelekeza hivyo na unarusharusha tu mguu.
Naja penda kwenye nchi hivyo na alikuwa yupo kila mtu alele.
kule. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Rashid Shangazi ambaye pia ni mbunge wa
Kapombe hapo.
Kipa mpumbavu tu.
Mlalo aligonga kichwa kile,
Amshukuru Kapombe.
kichwa maridhaa kweli kweli. Kapombe anaweka asisti na akaingiza
Kapombe.
Mzunguko wa mtu pale pale.
tena kichwa katika eneo hatari kweli kweli. Jean Otos Baleke
Leo Kanouté katoa pasi nzuri sana.
Pasi 9,000 ile alichokimalizia Kapombe ni 500, Baleke 500, imekamilika 10,000, imekuwa buku yani.
aliamua kujitoa muhanga mzima mzima ili kuweka hat-trick ya kwanza akiwa Msimbazi. Magoli matano anafikisha sasa, na wakaenda kucheza ile, inaonekana ni kiwanzenza ile, zamani sana walikuwa watu wakicheza ile.